Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, hii hapa Jumatatu nzuri mpenzi mtazamaji, tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa hili hapa ambayo tunakutana kila siku hapa asubuhi na mapema na kusogezea vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Jumatatu leo tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2019, nikukaribisha tena na tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa. Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza leo unaingia katika channel yako hii hapa nzuri kabisa, basi nikupe maelekezo mawili matatu kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kuna neno zuri hapo ambalo limeandikwa subscribe, neno jekundu ile hapo. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ile hapo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida, mimi huwa naanza na magazeti ya michezo pamoja na udaku, kwa sababu yanakuwa sio mengi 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 sana, basi mimi nakuwa naanza nayo haya, tunayamaliza kabisa, afu tunaingia katika magazeti ya Head News ambayo yanakuwa ni mengi sana, hasa leo siku ya Jumatatu, basi inakuwa ni magazeti ni mengi mengi, mpenzi mtazamaji. Na kama kawaida leo Jumatatu naanza na gazeti la Ijumaa Weekender. Ijumaa Weekender waga wanatoa Ijumaa, waga wanatoa gazeti la Ijumaa, alafu inakuwa ni Weekender. Mpenzi mtazamaji, leo Jumatatu basi tuanze na gazeti hili hapa la Ijumaa Weekender, wanakuambia aliyedaiwa kumfumania Mobeto afunguka, anakuambia kufumaniana kwa Petit Mani na ukweli ni huu hapa. Anakuambia mtoto wa miaka 5 ailipua nyumba yao afariki dunia. Anakuambia baada ya Diamond kutinga naye ukweni, Queen Darleen amchana Tanasha, hatua pofu avunja undugu na Diamond huko Dar es Salaam, siku chache baada ya mkali wa Bongo Flava Nasib Abdul aka Diamond Platnumz kumtambulisha nyumbani mpenzi huyo, mpenzi wake Tanasha, dadake huyo hapa alifahamika jina la Doreen. Hebu endelea na hiyo hapa habari katika ukurasa wa 3 utaikuta vizuri kabisa. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia aliyedaiwa kuzaa na TID amwanika baba halisi. Anakuambia Irene Paul aeleza anavyomlea binti yake. Pia anakuambia 40 imetimia, anatumia fursa ya ajali akiona cha moto. Unaona kama unavyoona pichani hapo, mpenzi mtazamaji. Tuingie katika gazeti la michezo ile hapa la Bingwa, anakuambia kocha Solari auota ubingwa La Liga. Anakuambia Yanga washtukia mchezo mchafu. Anakuambia kuanza kuchunguza bao la Stand United. Anakuambia ni baada ya taarifa za mkakati wa kutakiwa kupoteza mechi tatu. Wanakuambia Simba kung'oa muuaji wa AS Vita, kumng'oa muuaji wa ST Vita. Wanakuambia wametangaza dau nono. Sawa sawa. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia kapotezea Guardiola adai Liver hawamuumizi kichwa. Aha, sawa, ina shida gazeti hili hapo la Bingwa. Mwanaspoti wanakuambia ajibu awasusia Kagere pamoja na Makambo. Wanakuambia Sanchez afunguka kitu Man United, Simba yapewa dili la kijanja. Anakuambia Mbelgiji afunguka amtumia Mo majina mawili Zahera atajwa. Anakuambia Dante hana pressure kabisa. Simba Yanga hazichekani nje ya Bongo. Haya, ukurasa wa nyuma kwa nyuma hapo anakuambia bifu Mourinho aibuka aiponda Man United. Sawa sawa. Basi mimi niachane na magazeti ya michezo hayo pamoja na udaku, niingie katika magazeti ya Head News sasa. Na kamata gazeti la Mwananchi hili hapa, anakuambia siri ya Kenya kuwadhibiti magaidi katika shambulio la hoteli. Anakuambia Rais Magufuli ampongeza Tshisekedi kwa kushinda urais Kongo. Anakuambia Tundu Lissu amjia juu spika amjibu Makonda. Anakuambia mfahamu Margaret Yohana anaiga kwa Kiswahili sauti ya Afife katika tamthilia Sultana. Wanakuambia Jaji Mihayo amgeuzia kibao waziri Kigwangalla. Pia nakwambia ni dakika za mwisho joto la Ndugai na CG Dodoma. Ehe, kama unavyoona hivyo. Anakuambia wazazi wawalazimisha watoto kuandika madudu ili wafeli darasa la saba. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Haya, katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Costa Alliance zafanya kweli. Wanakuambia mambo matatu kipigo cha Simba. Tuingie katika gazeti hapa la Jamvi la Habari, wanakuambia Waziri Mbarawa ashiriki zoezi la upandaji miti.
Wanakwambia Jamvi la Habari, wanakwambia kigogo NIC achota mabilioni kama Esco. Anakwambia matawi yaliyotumika kuchepusha fedha hizo ni Dar es Salaam, Mbeya na Sumbawanga. Mkurugenzi mkuu NIC agoma kuzungumza. Wanakwambia Zitto ageuka Mtikila, anakwambia shinda kwenye korido za mahakama na kusahau kuijenga ACT Wazalendo. Mbunge Lusinde amwagiza mkewe Mtikila amshtaki kwa kufuata nyendo za mumewe. Haya bwana, hilo ni gazeti la Jamvi la Habari kama kawaida yake. Wanakwambia Mwamunyange, serikali itawapatia maji wananchi wote. Diwani asusiwa maiti Kyela, kisa aliwanyima chakula wachimba kaburi. Ukurasa wa nyuma Jamvi la Habari wanakuambia kashfa ya ngono yazidi kumtafuna R. Kelly. Wanakuambia Makamba wanasimba bado hatujakata tamaa. Anakwambia mbio za nyika kufanyika viwanja vya gofu Kilimanjaro. Kocha wa Yanga amsaidia mtoto mgonjwa shilingi 600,000. Wanakwambia wanachama waandamizi Yanga Sport Club wamtaka Kakolanya. Coastal Union warudishe matumaini kwa mashabiki wake. Anakwambia msanii wa kike anaishi ughaibuni aja kwa kishindo. Bondia Pakasio anakwambia amchakaza Marekani. Sawa sawa. Twende katika gazeti la Furaha Yetu, anakuambia Profesa Asadi Kitanzini anakuambia anakabiliwa na adhabu ya kusimamishwa kufanya kazi na bunge au kupewa onyo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari kwamba Zitto apeleka ripoti feki ya fedha za uchunguzi 2015. Ukurasa wa nyuma anakuambia tamasha la Pasaka 2019 kutikisa Dar es Salaam. Anakuambia wana Yanga wamtaka Kakolanya langoni. Gazeti la Majira wanasemaje? Gazeti la Majira anakuambia nyumba za askari zaanza kujengwa Dodoma. Anakuambia madini kuweka msukumo kwa Liganga Mchuchuma. Pia anakuambia wana CCM waratibu mkakati shirikishi kung'oa wasaliti Mara. Wanakuambia CAG Kikangoni hatua Dodoma tayari kwa kuhojiwa na kamati ya bunge kuhusu madai ya kudhalilisha bunge. Halima Mdee naye kuwekwa kiti moto kesho. Wanakuambia ardhi ya baini wakurugenzi wanavyoikwamisha. Anakwambia viongozi wa dini watoa tamko zito, serikali ya washukia waliohodhi mali za ushirika. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira anakuambia Miss Universe kutangaza utalii, Simba ya rejea kutumia Sport Pesa kuwakabili Waarabu. Haya, gazeti la Mtanzania wanakuambia CAG mikononi mwa kamati leo. Ukurasa wa 4 wanakuambia Chadema washtushwa kauli ya Ndugai kwa Lissu. Haya, wanafunzi 140 wapata mimba. Habari hiyo ya kusikitisha kabisa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari katika ukurasa wa nyuma. Wanakuambia Costa ya Kanga African Lion Kagera Sugar ya noga. Wanakuambia Sipa yamfukuzisha kazi kocha JS Saoura. Haya, gazeti mengi kabisa. Niko na gazeti hili hapa la Mtanzania wanakuambia Costa ya Kanga African Lion. Pia niko na gazeti jingine la Mtanzania anakuambia hapa CAG mikononi mwa kamati leo. Pia tuko tuna gazeti jingine mpenzi mtazamaji la Majira wanakuambia Simba yarejea kutumia Sport Pesa kuwakabili Waarabu. Pia tuko tuna gazeti jingine la Majira hilo hilo katika ukurasa wake wa mbele wanakuambia CAG kikangoni. Aha. Tuko na gazeti la Fahari Fahari Yetu wanakuambia Profesa Asadi Kitanzini akabiliana na adhabu ya kusimamishwa kufanya kazi na bunge au kupewa onyo. Tuko tuna gazeti jingine ila hapa la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia kigogo NSC achota mabilioni kama ya Esco. Sawa sawa. Zitto ageuka Mtikila, anakuambia mbunge Lusinde amwagiza mkewe Mtikila amshtaki kwa kufuata nyendo za mumewe. Haya, mambo ya siasa hayo. Haya, Mwananchi wenyewe anakuambia Tundu Lissu amjia juu spika amjibu Makonda. Aha. Haya, katika Mwanaspoti wenyewe wanakuambia Simba yapewa dili La kijanja. Mbelgiji afunguka amtumia Mo majina mawili, Zahera atajwa. Sawa. Na tuko tuna gazeti jingine hili hapa, gazeti la Bingwa. Bingwa wenyewe wanakuambia Yanga washtukia mchezo mchafu. Aha. Pia tuko tuna gazeti hili hapa la Ijumaa Weekend walikuwa wanakuambia 40 imetimia, atumia fursa ya ajali akiona cha moto. Mpenzi mtazamaji, tukutane kesho asubuhi na mapema tena kama kawaida hapa hapa.